Mzigo upo au ameunyonya?
Mzigo upo, huyu ni kuna Shabalala humu.
Ah, na Shabalala yupo.
Wote si mandazi wale.
Ah.
Vipi sasa washaikata
Wewe.
Unaona raha ya ustaa rafiki yangu.
bado ipo?
Raha ya ustaa ndio hii.
Ushakuwa star. Ushakuwa star.
Ila ya ustaya.
Star, sishakuwa star.
Baba Rabiat ni mmoja, wengine ni wachawi tu.
Yati. Yeah. Wengine photocopy. Wewe, sikizeni niwaambie. Tuongeeni ukweli. Unamuona dada kama huyu duniani ni wa sita kwa uzuri.
Ndio.
Na kama kuna mwanaume anamuona huyu ni wa kawaida. Kama kuna mwanaume anamuona huyu wa kawaida, huyu atakuwa ni chizi. Yaani nakwambia hivi, malaika wanasubiri. Yaani huyu dada kichwa chake hiki nywele anasuka milioni 300.
Kwa hiyo shetani kabla hujawa star ulikuwa haukutana na hivi vitu.
Cheki.
Yaani mimi ndio starehe yangu. Sasa ngoja nikwambie, subiri.
Nywele za milioni 300.
Unaiona? Wewe anataka niongee ni kitu. Nataka nitoe taarifa.
Shetani utapagawa.
Subiri, wana Yanga natoeni taarifa.
Ndio.
Nataka nitoe siri ya jezi zinazokuja.
Ndio.
Jezi inayokuja ya Da Yanga Africa ni takatifu. Wamesema hivi, mtu yeyote atakuwa na dhambi, ni mchawi, anaroga, anachepuka, anamwacha mume wake, mke wake anaenda kuchepuka. Hii ni jezi takatifu. Ukivaa una dhambi, inakupiga roba mpaka unajikojolea. Hii mpaka uwe mtakatifu.
Shetani umesema raha ya ustar. Sijaelewa raha ya ustar.
Hujanielewa?
Raha ya ustaa, Baba Rabiat ni mmoja.
Ukiwa star uongi hela. Hivi mtoto kama huyu wewe star unaweza kumkumbatia? Huyu star la sana. Oya, aliyeniacha anaona. Huyu dada duniani anaongoza kwa mzigo. Wema Sepetu wa pili, huyu wa kwanza.
Acha basi.
Yanga, Yanga, ya, Yanga, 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 Yanga.
Yanga, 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 Yanga.
Sasa natoa alama la mwisho. Huyu kuna mtu aliyemuoa, alitoa milioni 100 na akakataliwa. Ndogo. Hii ndio Yanga, GSM, GSM.
Ndogo.
Yeah.
Tuambie kwenye mchezo wa leo. Kagera leo kweli wafunga, wamekuja wanataka
Kwanza subiri kwanza wewe, nitakwambia kimchezo cha leo cha Bukoba. Unaona hii ni nini? Haya ni mandazi, aso mandazi. Hawa ndio wachezaji wa Simba waliosajiliwa. Hapa kuna Onana, kuna Kibu Denis, kuna Shabalala. Unaona hapa hii ni namba ngapi mwandishi wa habari? Hii namba ngapi? Tatu anacheza nani?
namba 3.
Mandazi wale.
Shabalala.
Nakwambia Mediali umeshajili mandazi. Wachezaji wa wote wa Simba ni mandazi. Eti Simba oh, mimi ni kidume, unakamata namba 2. Mimi kidume, unacheza huko kama Simba hamna kitu. Sasa nataka niongee ukweli. Hana kikombe.
Kwa hiyo leo Kagera leo hamjawafunga.
Nakuja huko. Tulia. Simba kinachowakwamisha nyinyi, msilaumu, msiwalaumu na ni viongozi. Washabiki wa Simba wana hela. Diamond Platnumz ana mikufu. Umu amechafuka mipete ya madhahabu. Huko kwenye mimeno huko kawekaweka midhahabu, ana kikuku cha bilioni 2. Sasa washabiki wa Simba, nendeni kwa Diamond mkampige roba, mpigeni visu kui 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 kui, atokwa tumbo, mnyang'anyeni yale macheni, anifungi, amnyang'anye yale macheni, mikufu, waendeni Uingereza wakauze.
Damu atakufunga shetani.
Alafu wakitoka kule waende wakasajili wachezaji.
Asa shetani unaongeaje wakati wewe bado mwenyewe hujawa bingwa?
Tulia, mimi shidari nishakuwa bingwa. Hakuna timu yoyote ya kunifunga. Kagera amekanyaga. Kilichomkuta Mandonga ndio kinachomkuta.
Si mlimdhulumu goli la kwanza.
Nakuambia kule alisuruna mimi, lakini mimi Gwede alikuwa hajazoea. Sasa leo sura nyeusi ile ambaye kikuangalia utafikiri ni Idi Amin. Leo Gwede naweka mawili yani. Hatake wasitake. Abaya kile kimufa mufungwe yani muja ukachonka boje kila bakote cha amagoli kashatu. Magoli matatu. Nataka niseme hivi. Kagera umekuja hapa Azam unatuachia pointi 3, utake usitake. Mimi ni bingwa. Mwanangu Rabiat ana miaka 3 mpaka Rabiat afikishe miaka
Shetani. Kwa hiyo ni sheria.
30.
Timu yote ikija ni sheria, ikija Chamazi.
Kikosi cha Yanga, timu yoyote duniani, iwe Real Madrid awe nani, tunachinja wana Yanga.
Madrid shetani.
Tuna hivi unaiona Yanga, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Hili ni mguu la Aziz Ki.
Na wale watoa usemi.
Subiri, tuna engineer. Unaona akili moja ya engineer sasa na kikosi chote cha Simba. Tuna uongozi wenye akili timamu, tuna Ally Kamwe msemaji wa dunia. Yule anaweza hata akasema hata kama msemaji wa Marekani. Mbona tuonaje sisi wana Yanga?
Wamesema wanasajili msimu wa kina Fei wote Simba.
Nakwambia hivi, Simba hata asajili, anasajili ili kukamata namba 2 maisha yake yote.
Amsajili Fei afu ashike namba 2.
Nakwambia hivi, asajili Fei, amlete Ronaldo, amlete Messi, hata amsajili sui nani Simba, atakuwa ni mshindi wa pili maisha yake yote. Mimi nishakamata shaka kileleni, hakuna wa kunitoa Baba Rabiat.
Huyo yani mimi nabeba kombe mpaka nitachoka. Simba kikombe chao atakuwa anaenda kuchukua vipaidi vya bajaji ananyanyua juu. Na kiwa tunachukua kombe la klabu la nini la ndani tunanyanyua juu. Simba aenda akachukue kinu cha kutangulia visambu wanyanyue juu. Simba sio timu.
Hao wasaidie.
Hata hivi wanafunzi vikivaa timu vinafunga Simba. Sasa sikiliza, nataka niongeeni ukweli. William wa Simba najua unanisikia. Kesho Simba na kibarua na Azam. Niweke hadi. Niweke hadi.
Ahadi imekuwa utimizi shetani.
Na itimize, itimie shabiki wa Simba. Azam kesho mkimfunga, naomba shabiki wa Simba wote mchukueni chupa mzisage. Walinunua sumu ya panya waiweke mle mle.
Alafu unajua wamemfunga kwenye michuano ya Muungano, kwa wamesema wanaendelea pale walipoishia.
Na kuambia hivi, Simba ilivyo mbovu ikimfunga Azam kesho, wachukue chupa wazisage. Wasage chupa uwe unga, wachukue na sumu ya panya waweke mle. Wataponiona wasiniogope na serikali isiingilie. Wachukue ile nani waniweke mdomoni, wanyoshe na maji, wanitelekeze pale. Na serikali yetu tukufu kabisa inatupenda, ikifika pale ile silingilie.
Kwani wewe hujaona Mgunda sasa hivi anatumia damu changa wanafanya
Na kuambia Mgunda kakamata kikosi ambacho ni kibovu. Mgunda mimi nakwambia ni ukweli.
wale wazee mnawasema semeweka benchi.
Benchi nani?
Saido, Chama,
Sasa Saido sitakwambia hivi. Simba kuna aka kare Karabu ndo kidogo kana miaka 30. Waliobaki wote wana 60 na kuendelea. Nakwambia hivi, Simba mpaka haja achukue ligi ya ndani labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi. Simba mpaka haja achukue ligi ya ndani labda Waafrika wote tuwe weupe. Haki ya Mungu.
Weupe.
Yaani Waafrika wote tukiwa wazungu ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Nakwambia ni ukweli, Simba utachukua kombe la ndani. Simba mpaka uchukue ligi ya ndani labda wafupi wawe warefu. Haki ya Mungu.
Unatutukana sasa shetani.
Labda nakwambia hivi, tutafunga Ramadhani nyingi sana, tutafunga Ramadhani mpaka utakuwa Simba achukui, atakalia tu mshindi wa pili.
Wapi?
Na Azam kesho anakuwa namba 2, Simba anakuwa namba 3. Ndio feri. Nini nini? Hii ndio
Sasa shetani, mimi nikushukuru bana, tutakutana baada ya mechi.
na mimi nashukuru pia TV gani?
Mawengi.
Mawenge TV ni TV kubwa ambayo ina kibali cha Mungu, ukiifuatilia utafurahi. Katika TV ambazo duniani wanazifuatilia ziko bora. Nilikuwa naiomba hata serikali iangalie, iipe tuzo, imechangia kuinua mipira iwe juu, ipewe kipande cha dhahabu kikubwa. Mawenge TV kama uifuatilii unakoswa wondo baba labda.
Mawengi umetupa maua yetu.
Hey, afu kuna kanyimbo nataka nikaimbe ka Yanga.
Kanasemaje kwa wewe?
Nikaimbe kidogo.
Imba tu.
Ile nyimbo ya Somalia unajua naimbwaje? Hakunaga timu kama Yanga, hakunaga timu kama Yanga, hakuna. Kola ingiza kikosi hapa akafungwaga, akaingiza kikosi kingi akalaga. Kamera ya Azam ikituonesha mchere tunapetaga.
Shetani hao ndio ustaa huo umesha.
Njiwa akionesha njiwa anachaka. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha makolo. Adiala mkono wake wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha makolo. Kolo hakunaga timu kama Yanga.
Shetani au ndio ustaa wenyewe umeshahamia hadi kwenye muziki.
Oh, hii star bonge la star mastaa watano Tanzania. Mimi kamata namba 2.
Umeingia lini?
Akitoka Diamond Platnumz anakuja mimi.
Umeingia lini shetani kwenye star?
Mimi star wewe, mimi mkubwa wewe sasa hivi. Mimi sasa hivi ni star, nakaribia kutembea na mabodyguard. Nishakuwa star.
Unavaa makoti nini?
Yanga imenipa umaarufu. Naishukuru Yanga kunipa ugali na umaarufu. Naishukuru Simba kuwa mbovu inanipa umaarufu na ugali. Yanga inafanya vizuri, napiga pesa.
Unapiga hela.
Simba inavyokuwa mbovu napiga pesa. Simba zidi kuwa mbovu, viongozi wa Simba zidi Simba kuikandamiza, mimi nipate maisha niwe star, nile bata ninenepe.
Sawa, bye bye.
Na mimi nashukuru pia.